We have been talking about harvest,
Tumekuwa tukizungumzia mavuno
and I would like to continue with that this morning.
na ningependa kuendelea na hiyo asubuhi ya leo.
I want us to look at it from another perspective.
Nataka kitu iangalie kwa mtazamo mwingine
From Luke chapter 5.
kutoka kwenye Luka sura ile ya 5,
I'm going to read from verse 1.
na tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza.
We're going to read a fairly long passage.
Tutasoma kidogo kifungu kirefu cha maandiko.
So I'll read one verse, you read the next verse.
Kwa atasoma mstari wa kwanza, mimi nitasoma pia mmoja.
We're going to read 11 verses together.
Tutasoma mistari 11 kwa pamoja.
Verse 1, and it came to pass that as the people passed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret.
Ikawa makutano walipomsonga wakasikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
And he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed him that he would thrust him out a little from the land. And he sat down and taught the people out of the ship.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the nets.
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka apeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha mkutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simon akajibu, one more. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi kwa kuosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Verse 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyao viwili hata vikaanza kuzama. Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Verse 9, Bwana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja na, maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simon. Akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Verse 11, hata alipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
I want to talk to us this morning.
Nataka tuzungumze asubuhi ya leo.
Let's talk about destiny and revelation.
Basi tuzungumzie tu hatma na ufunuo, kwa sababu
Because there is no person that God created on planet Earth
hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba hapa duniani
that don't have a wonderful destiny.
ambaye hana hatma nzuri.
You know, God says, the thoughts I have for you,
Unajua Mungu anasema mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo mema,
they are for good, to bring you to a well-planned out ending.
kuwaleta katika mpango mzuri wa mwisho,
Not a haphazard one.
sio mwisho mbaya, sio mwisho wenye ajali.
Not an accidental one. What that implies is this.
Hii Mungu anachomaanisha ni hichi: kila mtu ana mwisho mzuri.
Everybody has a beautiful ending. The beginning may be challenging.
Mwanzo unaweza ukawa na changamoto, lakini hiyo ndio njia za maisha.
Well, that's a pattern in life. Everything you're starting is like you're climbing a very tough hill.
Kila kitu unachokianza ni kama vile unapanda gorofa refu.
But what God assures you and I
Lakini kitu ambacho Mungu anakuhakikishia wewe na mimi ni kwamba mwisho ni mzuri.
is that the end is beautiful. Now the issue is, this is what God says.
Sasa jambo ni kwamba hichi ndio ambacho Mungu anasema.
How many people have a revelation
Je, ni watu wangapi wana ufunuo
to understand that and to go according to what God desires?
ili kuelewa hilo na kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu?
Before we get to this story we just read,
Kabla turejea katika simulizi ambayo tumeisoma,
most of us know Joseph.
wengi tunamjua Yusufu.
We know how his life was from the beginning.
Tunajua jinsi gani maisha yake alikuwa toka mwanzo, amejaa chuki, Amejaa wivu
Full of hatred, full of and all kinds of terrible things that went against him.
na mambo yote mabaya ambayo alikuwa amepitia.
But Joseph was one person that had seen a revelation of his destiny, and so he was able to understand that everything happening in his life is part of the destiny.
Lakini Yusufu alikuwa ni mtu mmoja ambaye aliona ufunuo ya hatima yake. Kwa hiyo akawa na uwezo wa kuelewa kwamba kila kinachotokea kwenye maisha yake ilikuwa ni sehemu ya hatima, kwamba pamoja na Mungu hakuna ajali, hakuna bahati mbaya na hakuna bahati mbaya.
That with God, there are no accidents, there are no coincidences, and there are no incidences out of place. Everything is orchestrated by God to bring you to your place of purpose and destiny.
Kila kitu kimepangwa na Mungu ili kukuleta mahali pako kwa kusudi lako.
And when we have understanding,
Na tunapokuwa na huo uelewa,
the Bible says, in understanding be men.
Biblia inasema katika uelewa mmetengenezwa.
In other words, you may care you remain a child and do everything like a child.
Kwa maneno mengine, unaweza kaa hapa na ukabaki kuwa mtoto na kufanya kila kitu kama mtoto.
But when it comes to understanding,
Lakini unapoanza kupata ufahamu, lazima uwe ukue.
you have to be mature. That is revelation.
Huo ni ufunuo.
Any person who does not have revelation,
Mtu yoyote ambaye hana ufunuo,
there is a high chance
kuna kiwango kikubwa cha nafasi
you might miss out on the destiny God has for you.
unaweza ukakosa ile hatima ambayo Mungu amekutengenezea.
So let's come back to our story.
Sasa turejee kwenye hii simulizi yetu.
There is this man, Peter.
Kuna huyu mtu anaitwa Petro.
Peter is a fisherman.
Petro ni mvuvi,
And the Bible says he had gone out that night with his team to go fish.
na Biblia inasema alienda huo usiku na pamoja na timu yake kwenda kuvua samaki,
And they spent all night in the water.
na wakakaa usiku kucha baharini
And they did not catch.
na hawakupata
What's the smallest fish in Dar es Salaam?
hata kiwango kidogo cha samaki. Ni aina gani ya samaki ambayo ndo mdogo kabisa?
What's the smallest fish?
Dagaa.
Gaga.
Yeah.
You know that gaga. Does it have plenty of bones?
Well, it's just like a finger, smaller than a finger.
Just small like a finger.
Yeah.
You see, Peter could not even catch gaga.
Petro hakupata hata aina ya samaki huyo dagaa
All night.
usiku kucha.
And you think that was a successful fisherman?
Na unadhani huyo alikuwa ni mvuvi aliyefanikiwa?
The man was a failure.
Huyo alikuwa ameshindwa.
How can you go and spend? You say, this is my profession.
Wewe unaweza kusema kwamba hii ndio taaluma yangu, hichi ndicho ambacho nafanya katika maisha.
This is what I do in life. You know, some people, their business card is bigger than the job they do.
Unajua baadhi ya watu business card zao ni kubwa zaidi ya ile kazi ambayo wanaifanya.
If you look at their business card,
Ukiangalia, wakikupa business card yao ukaiangalia, itakuogopesha sana.
it will intimidate you. But in real life, they can't catch even a kaka.
Lakini katika uhalisia hawezi kupata hata dagaa.
So Peter, all night, the man has fished.
Kwa Petro usiku kucha ameenda kuvua samaki, amefanya kazi, amefanya kazi,
The man has worked. The man has labored. But there was nothing to show for his labor.
lakini hapakuwa na kitu cha kuonesha kwa ajili ya kazi yake.
And that morning,
Na hiyo asubuhi
as if his problems were not enough for him,
ni kama vile matatizo yake yalikuwa hayamtoshi,
this itinerant preacher comes to him.
anakuja huyu mhubiri.
The man is trying to wash his nets,
Yule ndugu anajaribu kusafisha neti zake sasa, nyavu zake, akifikiria kwamba Mungu wangu,
thinking, my God, if it was only my wife and my children,
kama ingekuwa ni swala la watoto wangu na mke wangu tu,
I will know what I will talk to my wife and my wife will understand me.
ningekwenda kuzungumza na mke wangu na mke wangu angenielewa.
But his mother-in-law was there too.
Lakini mama mkwe wake pia alikuwepo.
Peter's mother-in-law lived with him.
Mama mkwe wa Petro alikuwa anaishi naye.
So that morning, as Peter is washing his nets,
Kwa hiyo hiyo asubuhi wakati Petro anasafisha nyavu zake,
he is just thinking all the insults the mother-in-law would give to him.
anafikiria mama mkwe ataenda kumsema kwa kiwango gani, kwamba wewe mtu mjinga, nimekupatia binti yangu, uweze hata kumlisha.
Foolish man, I gave you my daughter. You can't even feed her. You were out all night.
Wewe umetoka usiku kucha, ulienda wapi?
You will tell me, where did you go to?
Utaniambia leo.
Nobody goes to fish in the night and comes back empty-handed.
Hakuna mtu anaenda kuvua usiku na kurudi bila samaki.
You go out every day in the night and you come back empty.
Wewe kila siku, wewe unatoka kila siku na kurudi hauna kitu.
Is this what you told me when you were marrying my daughter?
Je, hii kitu ambacho uliniambia wakati unamuoa binti yangu?
Hey, you see, your mother-in-law loves you,
Hey. Unajua mama mkwe anakupenda,
but don't Joke with her daughter.
Lakini usifanye utani na binti yake.
Then you will forget that this is my mother-in-law.
Hapo utasahau kama ni mama mkwe wako.
As Peter is washing his net that morning, what do you think the man is thinking?
Wewe unadhani Petro alipokuwa anasafisha nyavu zake alikuwa anafikiria nini?
God, why is my own life like this?
Kwamba Mungu, kwa nini maisha yangu yako namna hii?
Who even made my mother-in-law to come and live with me?
Hata nani alisababisha mama mkwe aje kuishi na mimi?
Can't she just go back and stay with her husband even for 1 year?
Kwani hawezi kwenda kukaa na mume wake hata kwa mwaka mzima?
The man has a real problem.
Yule mtu alikuwa na shida, na katikati ya shida yake
And in the midst of his problem, somebody comes and interrupts his thoughts.
kuna mtu anakuja na kuanza kuingilia shughuli zake.
He said, hey, give me your boat.
Asa, hey, nipatie boti yako.
If it were you, Peter, how will you react?
Kama wewe ndio ungekuwa Petro, ungefanyaje?
See the point?
Unaona sasa kwamba huyu unataka nini tena?
What does this man want from me? You, what do you think you are? Are you the source of my problems?
Je, wewe ndio chanzo cha shida yangu?
I'm here thinking about my problems.
Niko hapa nafikiria shida yangu.
I'm here worrying about my life.
Niko hapa nikifikiria shida matatizo ya maisha yangu, na unaanza kutaka boti yangu.
You are disturbing me about a boat. Who sent you to me?
Nani amekutuma?
If you don't know, fishermen can fight.
Kama hujui, wavuvi unaweza kupigana.
Are you surprised why Peter was that aggressive?
Wewe unashangaa kwa nini Petro alikuwa mkali kiasi hicho?
But think of it.
Lakini wewe fikiria, angalia maisha yako ulipo leo mwaka 2022.
Look at your life. Where you are today in 2022. Because as we look at Peter's life, we are talking about our own lives.
Tunapoangalia maisha ya Petro, tunajizungumzia maisha yetu wenyewe.
Sometimes, this lady used to be in my church.
Mara nyingine kuna dada alikuwa yuko kanisani kwangu.
She joined the church 2 years before she's going on retirement.
Alikujiunga kanisani kwangu miaka miwili kabla ya kustaafu.
And some of the teachings she heard, she said she was hearing them for the first time.
Na baadhi ya mafundisho aliyosikia alisema ameyasikia kwa mara ya kwanza.
She said to me, I have worked 2 years, I'm going on retirement, and I don't have anything.
Akaniambia, nimefanya kazi miaka miwili naenda kustaafu na sina chochote.
When I go on retirement, how will I survive?
Ninapoenda kustaafu nitaishi vipi?
How will I live?
Nitaishi vipi?
And her life for more than 35 years of service
Na maisha yake kwa zaidi ya miaka 35 ya kufanya kazi yalikuwa ni kama ya Petro.
was like Peter's. Nothing to show for it.
Hakuna kitu cha kuonesha.
So I said to her, but what have you been doing with your money?
Kwa nikamwambia ulikuwa unafanya nini na fedha yako?
She said, well, where she used to go to, they used to tell them that God would take care of them.
Akasema alipokuwa anasali alikuwa anamwambia kwamba Mungu atakutunza.
I said, and they are not wrong.
Nikasema na ni kweli hawajakosea.
Only sometimes you people take the things we say literally.
Na nikasema lakini wakati mwingine nyewe mnachukua vitu tu kwa namna tu ya kuonekana hivi.
Didn't God take care of you?
Je, Mungu hajakutunza kweli?
Did he not give you a job?
Je, hajakupa kazi?
Did you not earn a salary?
Je, hujapata mshahara?
But you squandered your salary.
Lakini uliutumia ovyo mshahara wako.
So this remaining 2 years, you're going to buy land.
Kwa miaka hii miwili iliyobakia, nikamwambia unaenda kununua kiwanja, utaenda kujenga nyumba.
You're going to build a house. She said, how will I do that?
Akasema nitafanyaje?
Something I've not done for 35 years.
Kitu ambacho sijafanya kwa miaka 35.
I said, well, because the real Jesus is about to jump into your boat.
Nikasema kwa sababu Yesu wa kweli anaenda kuingilia kati hali yako.
What do you have to show for your life?
Una nini cha kuonyesha kwa ajili ya maisha yako?
How long have you worked?
Umefanya kazi kwa muda gani?
How long have you labored?
Umefanya kazi kwa muda gani?
Whether in that job, whether in that business, whether in that marriage, what do you have to show for it?
Hiyo katika kanisa hilo, hiyo katika biashara hiyo, hiyo katika ndoa hiyo. Una nini cha kuonyesha kwa ajili ya hiyo?
Or you're feeling like Peter, I have put in so much.
Au unajisikia kama Petro kwamba nimewekeza sana, nimefanya vitu vingi sana?
I have done so much. One young lady, she's not in my ministry, she's in another ministry.
Kuna dada mmoja ambaye yuko katika huduma nyingine
She ran and she cried on my feet.
alikimbia na kuanza kulia kwenye miguu yangu, na akaniambia, mama,
And she said to me, Mommy, I have been with this man for 6 years.
nimekuwa na huyu mwanaume kwa miaka 6 na aliniambia tena kunioa na mabaya yametokea.
And he said he was going to marry me. And the worst has happened. I just learned he has gone to his village and married another woman, and they are about to get married.
Nimejigundua kwamba ameenda kijijini kwake na amemuoa dada mwingine na wanaenda kuoana.
6 years of my life is gone.
Miaka 6 ya maisha yangu imeondoka.
She's feeling like Peter.
Anajisikia kama Petro,
You wasted it all.
umepoteza yote.
But you know, what we think as understanding and compassion
Lakini unajua tunachofikiria kama uelewa au fahamu, kama mapenzi au upendo,
is not what God sees as understanding and compassion.
sicho ambacho Mungu anakiona kama huduma. Na
And so God sees Peter in his state.
Kwa hiyo Mungu anamwona Petro katika hali yake,
But you know, God had plans for Peter.
lakini Mungu alikuwa na mpango kwa ajili ya Petro.
But if you will go far with God, if you expect to get a harvest, you must sow.
Lakini ukienda mbali na Mungu, kama ukitarajia kupata mavuno, lazima upande.
It doesn't matter your condition.
Haijalishi hali yako, haijalishi iko vipi, haijalishi mambo yakoje.
It doesn't matter how it is. It doesn't matter how things are. No farmer says,
Hakuna mkulima anasema kwamba majira ni magumu, kwamba kuna njaa na ukame kila mahali.
times are hard. There is hunger everywhere. And so this year, I don't think I'm going to the farm to plant.
Kwa hiyo mwaka huu sidhani kama nitaenda shambani kupanda,
The little crops, the seeds we have, we should eat it.
kwamba ile mbegu ndogo na mazao tuliokuwa nayo inabidi tule yote.
Oh, you eat that, then you are in for the real hunger.
Ukila hiyo basi hapo unaenda kuipata njaa halisi.
And so Jesus saw this man in his state.
Kwa hiyo alimwona huyu mtu katika hiyo hali.
If it is us humans, we shall feel sorry for him.
Kama ni sisi wanadamu tungemwonea huruma,
We will not want to disturb him.
tusingetaka kumsumbua, tusingetaka kumsumbua,
We will not want to interrupt his thoughts. We will not want to do anything that will make him even feel bad.
tusingetaka kufanya chochote ambacho kimfanya ajisikie vibaya.
Maybe I should say that will make him even feel badder.
Labda tukifanya hichi angeweza kufanya kujisikia vibaya zaidi.
I know English language will say worse.
Najua lugha ya Kiingereza inaweza kusema vibaya zaidi.
Oh, look at this yellow handkerchief. Thank you. Don't you like this? It matches my dress. I love it. These are the fun things in life, you know.
Hivi ndio vitu vizuri sana katika maisha, unajua.
Just learn to appreciate life. I think sometimes we are too stiff waiting. Oh God, when will you bless me? When will you bless me?
Wewe
And the blessings are passing by you, you're not seeing them.
jifunze tu kushukuru kwa kila kitu katika maisha, kwa sababu wakati mwingine unasema Mungu unanibariki wapi, utanibariki wapi, na baraka zinakupita.
So Jesus saw this man and knew what he's going through and wants to change his situation, but that can only be done the God way.
Kwa hiyo Yesu alimwona huyu mtu na alijua anachopitia na anataka kuibadilisha hali yake, lakini hiyo inaweza kufanyika kwa namna ya kimungu tu.
So he comes to him and says, Peter, give me your boat.
Kwa hiyo anamwendea na kumwambia Petro, nipatie boti yako.
Look at Peter's state of mind.
Angalia hali ya akili ya Petro.
If it were me, I would probably say, look at you, this man.
Kama ingekuwa ni mimi, ningeweza kusema, we ndugu, hauna moyo,
Don't you have a heart? Can't you see what I'm going through?
huwezi kuona ninachokipitia.
The only thing I have in this life is this boat.
Nilicho nacho katika maisha haya ni hiyo boti tu,
Now you want me to take it and give it to you.
alafu nataka nikupatie.
And the man will say to him, since you've had this boat, what has it done for you?
Na yule ndugu angemwambia kwamba toka umekuwa na hii boti imekupatia nini?
You see, this is the thing when we hold on to things.
Unajua hivi ndio vitu ambavyo tunavishikilia.
When God says to release, you say, this is all I've got.
Mungu akwambia nipatie, unasema hichi ndio nilicho nacho tu, nikikaachilia hichi nitaishi vipi?
If I release it, how will I survive? How will I live?
Nitaishi vipi?
And God says, no problem.
Na Mungu anasema hamna shida, kwa sababu roho yangu haitang'ang'ana na roho ya mwanadamu.
Because my spirit will not strive with the spirit of man. If you have understanding and you submit, good for you.
Kama una ufahamu na unajitii, ni bora zaidi kwa ajili yako.
Until that, God is waiting for you to when you will have understanding.
Mpaka hapo ufike, Mungu anakusubiri wewe mpaka upate huo ufahamu.
So the first thing Jesus did,
Kwa jambo la kwanza ambalo Yesu alifanya, alimwambia Petro
he asked Peter to give him his boat.
ampe boti yake.
And the strange thing is this:
Na jambo la kushangaza ni hili,
Peter did not argue.
Petro hakukataa.
Peter did not fight back.
Petro hakupigana.
Peter did not release.
Petro akaachilia.
You remember, Peter is a fisherman.
Kumbuka Petro ni mvuvi, na kama mvuvi boti lake ndio maisha yake.
And as a fisherman, his boat is his existence. So God says to him, give me all that you've got.
Kwa Mungu anamwambia nipatie kile ulicho nacho.
And Peter took the boat and released it to Jesus.
Na Petro akachukua ile boti na akampatia Yesu.
After all, he said to himself, the boat has not done me much use.
Alafu akajiambia mwenyewe kwamba hiyo boti haijanifanyia chochote cha maana,
Maybe I should give it to this man.
labda nimpatie tu huyu ndugu, anaweza akafanikiwa zaidi na hiyo boti zaidi yangu.
He might succeed better with it than me. But watch what was going on.
Lakini angalia kilichoendelea.
Jesus was preaching.
Yesu alikuwa akihubiri, na wakati huo
And at that time, everybody was coming to throng on him,
kila mtu alikuwa anakuja ili kumsumbua, ili kupigana naye,
to interrupt him, to fight him. And it was becoming uncomfortable for Jesus to preach.
Na ikawa sasa ina usumbufu kwa Yesu.
So he says to Peter, give me your boat.
Kwa akamwambia Petro, nipatie boti lako, nataka nafasi ambayo naweza kukaa, niweze kuhubiri ambako watu hawezi kunisumbua.
I need a place that I can stay to preach where the people will not distract me. So Peter says, okay, you want the boat, take the boat.
Kwa Petro akasema, kama unataka boti sawa ichukue, lakini subiri kidogo.
But wait a minute. That's not all.
Hiyo tu haitoshi.
God was not just going to let Peter be like that.
Mungu hakutaka kumwacha tu Petro awe namna hiyo.
So after Peter gives him the boat,
Kwa hiyo baada ya Petro kuachilia ile boti,
Jesus says, number one, you're good.
Yesu akasema ya kwanza uko sawa.
Now, Peter, push me.
Akamwambia Petro, nisukume.
Push me into the water.
Nisukume kwenye maji.
Now, if I am Peter at this point in time,
Kwa kama mimi ni Petro wakati huu sasa, ningekasirika.
I would be angry. At least with the boat, I can say, take the boat without even looking and continue with my sorrow.
Kwa boti ningesema sawa, chukua. Na mimi ningeendelea kusafisha nyavu zangu.
And continue with my pity party.
Ningeendelea kufanya mambo yangu ya hapa na pale.
But Jesus doesn't just want your stuff.
Lakini Yesu hataki tu vitu vyako.
He wants your stuff and he wants you.
Anataka vitu vyako na anakutaka wewe.
And so Jesus does not settle for the things you give to him.
Kwa hiyo Yesu hatulii na vitu tu ambavyo unampatia.
Because the things you give to him are meant to bring a change in your life.
Kwa sababu vitu unavyompatia vimekusudiwa kufanya badiliko katika maisha yako.
So he says to Peter, push me.
Kwa hiyo anamwambia Petro, nisukume.
And Peter says, listen, maybe you are new in this community.
Na Petro anasema, sikiliza, labda wewe ni mpya katika hii jamii, haujui historia yangu.
Oh. You don't know my history here. Go and ask them, they'll tell you who I am.
Nenda kawaulize, watakwambia mimi ni nani.
I am Peter, the no-nonsense man.
Mimi ni Petro ambaye sichukui ujinga.
You asked me for my boat.
Umeniomba boti langu, nimekupatia vizuri.
I gave you. Now you don't want me to think about my problems. You want me to come and start pushing you.
Sasa hutaki nifikie matatizo yangu, nataka unifanye nikusukume.
Does that sound like what you and I would do?
Na hivyo ndivyo ambavyo mimi tutafanya.
But again, not Peter.
Lakini tena sio Petro.
Strange enough.
Hiyo ya kushangaza zaidi, Yesu anasema nisukume.
Jesus says, push me. So Peter drops his net and he turns around and he pushes Jesus into the water.
Petro anaacha nyavu zake na anageuka na kuanza kumsukuma Yesu.
Can I give you counsel?
Nikupe ushauri.
Never allow the problems in your life to interfere with your relationship with God.
Usiruhusu matatizo yako katika maisha yako yaingilie mahusiano yako na Mungu.
Never allow the problems in your life to interfere with your worship of God.
Usiruhusu matatizo yako yaingilie ibada yako na Mungu.
You know, there are many believers, the moment they have a problem, they stop coming to church.
Unajua kuna waamini wengi wanapopitia tu matatizo wanaacha kuja kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's celebrate the coming in of the apostle.
Tumshangilie mtume.
Amen.
Amen.
He thought he could sneak in and just sit down.
Alidhani angeweza kupenya na kuja kukaa.
But you know, in life, some people are too big to just sneak in.
Unajua kuna maisha kuna watu wengine ni wakubwa sana, hawezi tu kujificha na kuja.
Hallelujah. We are glad to have you, apostle. Some people are showstoppers.
Karibu sana. Kuna watu wengine wanasitisha onyesho wakiingia tu.
And they cannot just come and the show continues.
Hawezi kuja alafu onyesho likaendelea.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So Peter
Kwa Petro
and Jesus are teaching us that no matter what you're going through in life,
na Yesu wanatufundisha kwamba haijalishi unapitia nini katika maisha,
never resist the demands God is making at you.
usizuilie mahitaji ambayo Mungu anakupa.
It doesn't matter how bad you feel.
Haijalishi unajisikiaje,
It doesn't matter how oppressed you are, how discouraged you are, how nothing is working in your life.
haijalishi umegandamizwa kwa kiwango gani, haijalishi umekatishwa tamaa kwa kiwango gani, haijalishi mambo hayaendi kwa kiwango gani.
If you want to fulfill destiny, do like Peter.
Kama unataka kutimiza hatma, fanya kama Petro.
He gave Jesus his boat and he stood by to serve him.
Alimpatia Yesu boti lake na akasimama ili aweze kumhudumia.
Now the Bible says he pushed Jesus into the water,
Sasa Biblia inasema alimsukuma Yesu kuelekea kwenye maji,
and after Jesus sat in that boat,
na baada ya Yesu kukaa katika ile boti, Yesu akasema, wow,
Jesus would say, wow, I didn't know there were some things as comfortable as this.
sikudhani kama kuna vitu vina utulivu kama hichi.
So a man can preach with this comfort.
Kwa hiyo mtu anaweza kuhubiri kwa utulivu namna hii, na Yesu akahubiri na akajisikia vizuri.
And Jesus preached, and it felt good. Then he said, but wait a minute.
Alafu akasema, lakini subiri,
I've got to do something for the Man who made me feel this good.
Lazima nifanye kitu kwa mtu ambaye amenifanya nijisikie na utulivu wa kiwango hichi.
I've got to do something for the man that gave me all of this.
Lazima nifanye kitu kwa mtu ambaye amenipatia hivi vyote,
That made me comfortable.
ambaye amenifanya niwe na utulivu,
That put things in my life the way they were meant to be.
ambao ameweka vitu katika maisha yangu vile ambavyo inabidi viwe.
So after Jesus was through, he now said to Peter, launch out into the deep
Kwa hiyo baada ya Yesu kumaliza, akamwambia Petro, nenda kilindini
and let your nets for a drought.
na ukatupe nyavu zako.
What does that have? Let me see how the Swahili version calls drought.
Okay, verse 3.
Verse 3. Verse 4.
Okay. Na alipokwisha kunena akamwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Mvue sama. What does that mvue mean? Give me the literal translation of that.
Literature. Okay. Verse 3, and sat down and oh, verse 4. Let down your nets and drought.
No, translate that thing in Swahili, that drought in Swahili.
Oh, drought.
Give me the word for word, the literal translation of it.
Okay. Like I should explain to you, right? You should go and yes, get the fish. Yeah.
And catch the fish.
Mvue samaki, yes.
Okay, that's what it says. Go into the deep and catch the fish.
Yes.
And let down your net for a drought.
Yes.
That's and catch the fish.
Yes.
Okay. I thought I was going to give a deeper meaning of that word drought.
Nilidhani ingeleta maana ya ndani zaidi kwa Kiswahili kwa hilo neno.
So this is what Jesus said to Peter.
Kwa hichi ndio ambacho Yesu alimwambia Petro, nenda kilindini.
Go into the deep. He did not say, go into the sea.
Hakusema nenda baharini.
He was specific.
Alikuwa yuko mahususi kabisa kwamba nenda kilindini.
Go into the deep. You know, the first thing you notice when you start giving to God,
Unajua jambo la kwanza unaogundua unapoanza kumpatia vitu Mungu, unatafuta mavuno, kwa sababu
you are in for a harvest. Because God starts directing you.
Mungu anaanza kukuongoza.
And when God directs you, the Bible says the steps of a good man are ordered by God.
Na Mungu anapokuongoza, Biblia inasema hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana.
When God starts directing you, when God starts leading you, you can never fail.
Kwa Mungu anapoanza kukuongoza, Mungu anapoanza kukuongoza, hauwezi kushindwa.
Nothing can ever go wrong.
Hakuna ambacho kinaweza kwenda vibaya.
In December,
Katika mwezi wa 12
I'm in Dubai with my family.
nilikuwa niko Dubai, nilikuwa na familia yangu,
And then I started having an acute backache.
na nikaanza kupata maumivu ya mgongo.
No, it didn't happen in Dubai. It was in Nairobi.
Ilikuwa kule Nairobi, sio Dubai.
I was having a meeting in Nairobi.
Nilikuwa niko kwenye mkutano kule Nairobi,
And then I started having an acute backache.
nikaanza kupata maumivu ya mgongo.
So I said, God, what is this one now?
Nikamwambia Mungu, hii ni nini sasa tena?
How can I deal with this backache and go and preach?
Nawezaje kwenda kuhubiri na maumivu haya ya mgongo?
And I heard the Holy Spirit said to me clearly,
Na nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia kwa wazi,
go and buy Chymoral.
nenda kanunue
Chymoral.
Kaimora.
That was my first time of hearing it. Any doctor or medical person here?
Kama kuna daktari yoyote hapa.
So I'm saying, what is Chymoral?
Nikasema Kaimora ni nini?
I wrote it down.
Nikaiandika.
So I went to the pharmacy.
Kwa nikaenda pharmacy, nikasema nataka Kaimora.
I said, I want Chymoral. And then he said, okay.
Wakasema sawa.
Would you want the plus or just ordinary Chymoral?
Wakasema unataka ya zaidi ama ya kawaida tu unataka?
So I said, there is a Chymoral plus.
Nikasema kwa kuna Kaimora ya nguvu zaidi?
She said, yes.
Akasema ndio.
I said, what is it?
Nikasema kwani ni nini hiyo?
She said, Madam, you are asking for what you don't know.
Wakasema mtu mama unauliza kitu ambacho hukijui.
Of course, I couldn't start explaining how I knew Chymoral. I said, well, just tell me what it does.
Nikasema nisingeweza kujielezea, lakini nikamwambia tu okay, naomba mniambie inafanya kazi gani.
She said, it's a very invasive anti-inflammation that just suits the pain.
Akasema wakasema ni dawa ambayo inasitisha maumivu kwa uzuri zaidi.
I said, Holy Ghost, can't we do business together?
Nikasema Roho Mtakatifu, kwani hatuwezi kufanya biashara kwa pamoja?
Maybe I should be asking you this stuff and you tell me and we do business.
Labda inabidi niwe nakuuliza vitu na wewe uniambie afu tufanye biashara.
So I said, well, God did not tell me your Chymoral plus. He said, Chymoral. Give me Chymoral.
Kwa hiyo nikasema Mungu hakuniambia Kaimora Plus, bali aliniambia tu Kaimora kawaida.
The point I'm trying to make is this.
Ambacho nataka kusema ni hichi: unapomruhusu Mungu akuongoze, atakuongoza mahali pa baraka tu.
When you allow God to lead you, He will lead you only to places of blessings. And for the first time, Jesus said to Peter, Launch out your net in the deep.
Na kwa mara ya kwanza Yesu anamwambia Nenda kilindini na ukatupe nyavu zako.
And Peter says, you see right there, when Jesus made that statement, Peter received revelation.
Na Petro akasema, unajua kule Yesu alipotoa hiyo kauli, Petro akapokea ufunuo.
And it's that revelation that is about to change his life.
Na ni huo ufunuo ambao unaenda kubadilisha maisha yake.
You see, all the other things that Peter did was God trying to prompt him, trying to get his attention.
Unajua mambo yote ambayo Petro alifanya yalikuwa ni Mungu, ilikuwa inamwandaa, yalikuwa anafanya aweze kumwangalia Mungu.
If Jesus just came to him and said, launch out your net in the deep,
Sasa kama Yesu angekuja tu na kumwambia nenda katupe nyavu zako kilindini,
Jesus will say, Peter will say, who is this drunkard speaking?
Petro angesema huyu ni nani anazungumza?
Because Peter, he saw himself as a professional fisherman.
Kwa sababu Petro alijiona kama mvuvi mtaalamu,
But in order for Jesus to get his attention,
lakini ili Yesu aweze kupata uelewa, ilibidi afanye Petro ampatie vitu.
he had to make Peter give him stuff. Now, the thing is, even the world says, you put your mouth where your money is.
Sasa swali ni kwamba hata neno linasema mahali hazina yako ilipo ndipo roho yako ilipo.
When you put your money somewhere, you become interested.
Unapoweka fedha yako mahali fulani utasogezwa tu.
And so God had made Peter give him his boat, stop washing the nets, and come to push him.
Kwa hiyo Mungu akamfanya Petro ampatie boti lake, akaacha kusafisha nyavu na kuanza kwenda kumsukuma.
Whether Peter wanted it or not, Peter became interested.
Petro hata kama alitaka au kutaka, ilikuwa ni lazima tu amfuate.
So now when Jesus spoke, Peter launched out into the deep.
Kwa hiyo sasa Yesu alipozungumza, Petro akaenda mpaka kilindini,
Not in this water, not in the sea, but he is specific.
sio katika maji ya kawaida, sio katika baharini, lakini ilikuwa ni maalum mahususi, kwa sababu pamoja na Mungu unataka kwenda mbali na Mungu.
Because with God, you want to go far with God. Don't just be a casual Christian.
Usiwe Mkristo wa kawaida,
Don't just be a Sunday Christian.
usiwe Mkristo tu wa Jumapili,
Don't just be the one that comes to church and when they share the grace, amen, you are out and you are gone.
usiwe tu Mkristo ambao kila baada ya mwisho wa ibada basi unaondoka.
You cannot get the full blessings of God.
Hauwezi kupata baraka kamili za Mungu.
In fact, let me say, you will not get the real blessings of God.
Wacha niseme hivi, hautapata baraka halisi.
Peter's response, Master.
Petro akajibu, Bwana wangu.
How did he know this man is a master?
Alijuaje kwamba huyu mtu ni Bwana?
After listening to this man, he began to realize this is not one of us.
Baada ya kumsikiliza huyu mtu, akaja kugundua kwamba huyu sio mmoja wetu, huyu mtu ni wa tofauti.
This man is different. And he says, Master, I have been in this water all night
Na akasema, Bwana wangu, nimekuwa katika haya maji usiku kucha
and I didn't catch anything.
na sijapata chochote, lakini kwa sababu ya kile ulichokisema ninaenda kufanya.
However, because of what you have said, I am going to do it. One of my daughters came to see me, and she came with an envelope, and she placed the envelope before me.
Binti yangu mmoja alikuja kuniona na akaja na bahasha na akaweka hiyo bahasha mbele yangu na akasema, mama,
And she said, Mommy, this is 2 years I've been to the embassy and they have refused me a visa.
hii ni miaka miwili nimekuwa pale ubalozini na wamenikatalia kunipa visa.
When I took the envelope, only I didn't have a bathroom where it was, I would have done like my brother did.
Nilipochukua ile bahasha
I'd have gone into the bathroom to open and see what was in the envelope.
nilikuwa sina tu sehemu ya kwenda kuangalia kwamba kuna bahasha kuna nini,
But the envelope looked impressive.
lakini ile bahasha ilikuwa inapendeza.
So I said to her, don't you worry.
Nikamwambia, usijali, umeenda mara mbili, hii itakuwa ni mara ya mwisho, nenda na utaipata visa yako.
You've been there twice. This will be the last time. Go and you'll get the visa. She went out.
Akatoka hapa akarudi,
Then she came back. She said, but Mommy, you didn't pray.
akasema, mama, hujaomba.
I said, that's all you need.
Nikasema hicho ndicho ambacho unahitaji, maneno langu Mungu amelisikia, kuna na Mungu ataliheshimu.
My word, God has heard it, and God will honor it. And before I even finished that day,
Na hata kabla sijamaliza hiyo siku,
she came that morning because she was going to the embassy.
alikuja hiyo asubuhi kwa sababu alikuwa anakwenda ubalozini.
Before I even finished to get home, she called me when she just came out from the embassy.
Kabla sijafika hata nyumbani, alinipigia simu alipokuwa anatoka ubalozini, akasema, mama, wamenipatia visa.
She said, Mommy, they gave me the visa. Listen, when you walk with God and you learn to obey God, there are things God is going to instruct you.
Sikiliza, unapotenda kazi na Mungu na ukajifunza kumtii Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu atakuelekeza kufanya.
You did it before and it failed. But now there is a difference.
Ulifanya kwanza na ukashindwa, lakini sasa kuna utofauti.
Jesus has sat in that boat.
Yesu amekaa katika hiyo boti.
Jesus has preached in that boat.
Yesu amehubiri katika hilo boti.
And Jesus has primed that boat for success.
Na Yesu ameifanya hiyo boti ili ifanikiwe.
That makes a difference.
Hiyo inaleta utofauti.
You are starting a
Unaanza Unaanzisha biashara,
but you're not telling your papa and your mama.
lakini mwambie baba yako na mama yako,
You're not bringing a boat and giving to them.
hauleti boti lako na kuwapatia.
And when they receive the boat, they will prime your business for success.
Na wanapoipokea hiyo boti wataipanda biashara yako hiyo mafanikio.
But we don't understand.
Lakini hatuelewi.
It might still be the same boat.
Inaweza kuwa ni boti hilo hilo,
It might still be the same water.
inaweza kuwa ni maji hayo hayo, lakini kuna utofauti.
But there is a difference. The difference is called the anointing.
Utofauti unaitwa upako.
There is a song my choir sings.
Kuna nyimbo ambayo kwaya yangu inaimba,
It says, anointing makes the difference.
hiyo nyimbo inasema upako unaleta utofauti.
Anointing makes the difference.
Upako unaleta utofauti.
We shall be anointed today with fresh oil.
Tutapata upako leo na mafuta mabichi.
Anointing breaks the yoke.
Upako unavunja nira.
Listen, the difference between success and failure is a very thin line called anointing.
Sikiliza, utofauti kati ya mafanikio na kushindwa ni mstari mwembamba unaoitwa upako.
No man can explain anointing because anointing is grace.
Hakuna mwanadamu anaweza kuelezea upako, kwa sababu upako ni neema.
We live in the same city.
Tumeishi katika jiji hilo hilo,
We probably do the same business, but one is succeeding and the other is stagnating.
labda tunafanya biashara hiyo hiyo, lakini moja inafanikiwa na nyingine imebaki pale pale.
The difference is called anointing.
Utofauti unaitwa upako.
And that is what Peter was about to experience.
Na hicho ndicho ambacho Petro alikuwa anaenda kukutana nacho.
Jesus said to him, launch out your boat in the deep.
Yesu akamwambia, nenda mpaka kilindini.
Now think with me.
Sasa fikiria pamoja nami.
How do you think Peter is going to tell that to his teammates?
Unadhani Petro anaweza kuelezea hicho kitu kwa wenzake?
Hey, come, come, come.
Kwamba njoo, njoo, njoo.
We are going back into the water.
Tunaenda tena kwenye maji.
Let's go back and fish.
Twende tena tukavue samaki.
And they'll say to themselves, what is wrong with this power?
Wangemwambia, vipi, nini kimetokea?
How do you call old people here?
Mzee, wazee.
Mwaze. What is wrong with this Mwaze?
If it's one person is mzee.
Can you see my Swahili teacher? Now you know why I cannot speak Swahili. Okay.
Mzee.
What is wrong with this Mzee?
Mzee. Okay. Huyu mzee ana shida gani?
Maybe the failure is already beginning to affect his brains.
Labda kule kushindwa aliko kupitia kumeanza kuathiri akili yake.
Why is he asking us to go back and fish?
Kwa nini anatuambia twende tukavue samaki?
If we didn't catch fish in the night, is it in the daytime we shall catch?
Kama tukuvua samaki usiku, ndio mchana tutavua.
But you know what?
Lakini unajua nini?
Peter did not tell his partners.
Petro akuambia wale ndugu, wale rafiki zake, nenda kasome tena hiyo simulizi.
Go back and read the story. It is only after Peter had caught the drought of fish that he beckoned on the partners, come.
Ni mpaka baada ya Petro amevua samaki wa kutosha ndipo akaanza kuwaita wenzake, njooni,
Our story have changed.
simulizi yetu imebadilika, kiwango chetu kimebadilika, tumepanda juu, tumepanda nyuma.
Our level have changed. We have moved up. Don't stay behind. Come and see.
Njooni muone,
Oh, come and see.
njooni muone,
Come and see.
njooni muone, njooni muone
Come and see. Come and see what the Lord has done.
kile ambacho Bwana amefanya.
Come and see what the Lord has done.
Njooni muone kile ambacho Bwana amefanya.
Come and see what the Lord has done.
Njooni muone
Come and see what the Lord has done.
kile Bwana amefanya.
You know, before we finish this conference, somebody will be singing that song.
Unajua, kabla tujamaliza kongamano hili, kuna mtu atakuwa anaimba hiyo nyimbo, kwa sababu Bwana anaweza kubadilisha simulizi yako.
Because the Lord is about to change your story. Peter, whose life was bad luck, suddenly, in the twinkle of an eye, there is a harvest.
Petro ambaye maisha yake yalikuwa yamepita, ghafla ndani ya muda mfupi kukawa kuna mavuno, kukawa kuna mavuno, kukawa kuna mavuno, kukawa kuna mavuno, kukawa kuna mavuno.
There is a harvest. There is a harvest. There is a harvest. There is a harvest. The Bible says, they that go weeping, bearing sheaves in their hands.
Biblia inasema wale
Those that are going and crying, bearing sheaves in their hands, will surely come back rejoicing.
ambao wanaenda wakilia, watarejea wakiwa na furaha.
And that is Peter.
Na huyo ni Petro.
Peter is coming back rejoicing because God has just changed his story.
Petro anarudi akiwa na furaha kwa sababu Mungu amebadilisha simulizi yake.
Not just changed his story.
Sio tu amebadilisha simulizi yake, Mungu
God has finally removed him from the path he was going into his path of destiny.
tayari amemhamisha, amemtoa katika ile njia aliyokuwa anaendea na akamleta katika njia ya hatima yake.
When you step out of your Destiny path,
Unapoondoka katika njia ya hatima yako, haijalishi unaenda kwa haraka kiasi gani, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, hautafika.
no matter how fast you go, no matter how good you go, you will never get there. No matter how skilled you are, you will never get there.
Haijalishi una ujuzi kiasi gani, hautafika.
Maybe in the natural, Peter was a good fisherman.
Labda katika hali ya kimwili Petro kweli alikuwa mvuvi mzuri, lakini siku hiyo akajifunza kitu.
But that day, he learned something. I may be good, but there is somebody that can give me a harvest without sweat.
Naweza nikawa mzuri, lakini kuna mtu ambaye anaweza kunipa mavuno pasipo kutoka jasho.
My spiritual grandfather says, many people, it is 99%
Babu yangu wa kiroho anasema watu wengi ni asilimia 99
of perspiration, of sweat, and 1% of inspiration.
ya jasho, wanatoka jasho. Ni asilimia moja tu ya kuamshwa.
When you have the Holy Ghost in your life,
Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako
it is.
inageuzwa.
And this is the season.
Na haya ndio majira.
99% inspiration
99% inakuwa ni kuamshwa kwa Roho na asilimia 1 tu ndio hiyo kutoka jasho.
and 1% perspiration. That is what Peter just discovered.
Hicho ndio ambacho Petro aligundua.
My God, you mean there were all of these fishes in this water?
Mungu wangu. Inamaanisha kulikuwa kuna samaki wote hapa baharini?
Maybe or maybe not.
Labda au sivyo,
But there is something about the word of God.
lakini kuna kitu juu ya neno la Mungu.
Maybe there was no fish in that water.
Labda hapakuwa na samaki katika hayo maji, lakini Yesu alipozungumza hilo neno lilikuwa lina nguvu ya kutosha ya kuwaleta samaki wote popote ambapo walikuwepo, kwa sababu kuna mtu amethubutu ametoa kile alichonacho na kumpatia Mungu.
But when Jesus spoke, that word is powerful enough to pull out all the fishes wherever they had been, because somebody had dared to take all that he has and give it to God. And so it was God's time to move every obstacle, every hindrance for the fishes to be attracted into Peter's net.
Kwa hiyo ni muda wa Mungu sasa kutoa kila kizuizi, kila kizuizi, ili samaki wavutiwe kuja katika nyavu ya Petro.
You know, watch this.
Unajua, angalia hii,
When fishers go out to fish, they go with baits.
wavuvi wanapoenda kwenda kuvua wanaenda na nati, na nyavu,
And this bait
wanaenda na chambo, na hichi chambo ndicho ambacho kinavutia samaki.
is what attract the fishes. But by this time in the morning, Peter had used all of his baits.
Lakini majira haya asubuhi Petro ametumia chambo zake zote.
And so there was no bait anymore to attract the fish.
Kwa hiyo hapakuwa na chambo tena cha kuvutia samaki.
What attracted the fish was the word of God.
Kilichovutia samaki ilikuwa ni neno la Mungu.
He says, my word will not go out and return to me empty.
Anasema neno langu litatoka bure na kurudi kwangu bure.
When God said, go into the deep, launch out your nets, and he did that.
Mungu anaposema nenda kilindini na ukatupe nyavu zako, na akafanya hivyo katika haya maneno kwa neno la Mungu, na neno la Mungu likawavutia samaki.
In that net was the word of God, and the word attracted the fishes. Hear me.
Nisikilize, nisikilize.
Hear me. Everything on planet Earth responds to God and to the word of God.
Kila kitu katika dunia hii kinamwitikia Mungu na neno la Mungu.
Everything on planet Earth is an instrument in the hands of God.
Kila kitu hapa duniani ni chombo katika mikono ya Mungu.
This prophet of God did not know that.
Huyu nabii wa Mungu hakujua hiyo.
He wanted to run away from God.
Alitaka kukimbia mbali na Mungu, na akasema nikibaki hapa
And he says, if I remain on land, God may send a man to me.
Mungu anaweza kumtuma mwanadamu kwangu.
I would rather go into the water.
Kwa hiyo wacha niende kwenye maji.
There is nobody that God can send.
Kule sasa hakuna mtu Mungu anaweza kumtuma.
What he does not understand, that even the fishes in the water, they all work for God.
Ambacho hajui ni kwamba hata samaki kule baharini wote wanafanya kazi kwa Mungu.
Even the fishes in the water, they are servants of God.
Hata samaki wa baharini ni watumishi wa Mungu.
And so when Jonah got to that boat, God said to the whale, hey whale, I've got a job for you.
Kwa hiyo Yohana alipokwenda kwenye ile boti, Mungu akamwambia yule, wewe samaki, nina kazi kwa ajili yako.
There is a man in that water.
Kuna mtu katika hayo maji anaitwa Yohana.
His name is Jonah. When you see him, swallow him up for me.
Jona, utakapomuona mmeze.
You don't mess up with God.
Wewe usifanye mchezo na Mungu.
That is why David says, God, I fear you, because there is nowhere I am that you are not in charge, that you are not in control.
Ndio maana Daudi alisema, Mungu nakuogopa, kwa sababu hakuna namna nilivyo ambavyo wewe haupo, kwamba wewe hujatenda kazi kwangu.
Even if I'm in the depths of the sea, God, you are there.
Hata nikiwa katika kilindi cha maji, Mungu bado upo pale.
In life, you want to align with one person.
Katika maisha unataka kuishi, lazima uwe unataka kwenda mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo.
He is called Jesus Christ. When you align with him and you submit to And you said, God, not my will, but your will be done.
Ukiwa sawa na yeye na Kutii kwake na kusema Mungu, sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe, sio mimi.
Not me. Nevertheless, at thy word, at thy word, at thy word, at thy word.
Hiyo haitoshi, lakini neno lako, kwa neno lako, neno lako, neno lako, kwanza neno la Mungu litoke
When the word of God has gone out, like it is going out this morning,
kama inapotoka asubuhi ya leo.
it is because God is about to bring you to the place of harvest.
Ni kwa sababu Mungu anaenda kukutoa na kupeleka mahali pa mavuno.
And right now, Peter got that revelation.
Na sasa hivi Petro alipata huo ufunuo, na alipopata huo ufunuo akafanya kila kitu ambacho Yesu alimwambia akifanye.
And when he got that revelation, he did everything that Jesus asked him to do. You see, when Jesus spoke, for the first time, Peter saw fishes.
Unajua Yesu anapozungumza kwa mara ya kwanza, Petro aliona samaki,
Not with his eyes.
sio kwa macho haya.
Listen,
Sikiliza,
we don't see with our eyes.
hatuoni kwa macho yetu haya ya nyama.
Hello?
Hello,
We see with our minds.
tunaona kwa akili zetu.
The eyes are only the instruments that takes what's in your mind to show you.
Macho ni chombo tu ambacho yanachukua kilichokuwa katika akili yako ili kuonesha.
If I ask you, if I say, for instance,
Nikisema kwa mfano
a dog.
mbwa,
You have seen the dog, haven't you?
je, umemwona mbwa, si ndio?
But there is no dog here.
Lakini hakuna mbwa.
But when I say a dog, in your mind, you have already seen that four-footed animal with ears and a tail.
Lakini nikisema mbwa, katika akili yako tayari umemwona yule mnyama wa miguu minne akiwa na masikio na mkia.
Is there a dog here?
Je, kuna mbwa hapa?
No, there is no dog here.
Hakuna mbwa hapa, lakini akili yako imeshamuona.
But your mind has seen it. We don't see with our eyes.
Hatuoni kwa macho yetu.
When Jesus said to Peter, launch your net for a dip.
Yesu alipomwambia Petro, katupe nyavu zako kilindini,
The reason why Peter did it is because right there, Peter got a revelation.
sababu ya kwa nini Petro alifanya hivyo, kwa sababu pale pale Petro alipata huo ufunuo, akawaona samaki.
He saw the fish. That's why he did not bother to call the other partners, because he knew if he called them, they would argue.
Na ndio maana hakung'ang'ana kuanza kuwaita watu wengine, kwa sababu alijua kama akiwaita wangeweza kupigana naye.
Why would they argue?
Kwa nini wangegombana naye?
Because they have not seen what he has seen.
Kwa sababu hawajaona kile ambacho yeye amekiona.
And in life, we are wired to respond only to the things we see.
Na katika maisha sisi tumetengenezwa kuitikia vitu ambavyo tunaviona.
If you don't see it, you can't respond to it.
Kama huoni hauwezi kukiitikia.
That's why the Bible says, where there is no vision,
Na ndio maana Biblia inasema pale pasipokuwa na maono watu wanapotea.
the people perish. Watch this.
Angalia hii, katika muda mchache
In a little while, I'm about to ask you to come give God your boats.
ninaenda kuwaomba mje kumtolea Bwana maboti yenu.
Not everybody will do that.
Sio kila mtu atafanya hicho.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because some people can't see.
Kwa sababu watu wengine hawawezi kuona.
One day, I preached this same message in the church.
Siku moja nilihubiri ujumbe huu kanisani,
And most of my leaders, they took all their salaries.
na viongozi wangu wengi wakachukua mishahara yao yote.
One of them broke my heart.
Mmoja akanifanya nilie,
She went and cleared everything she had in her account.
akaenda kuchukua kila alichonacho kwenye akaunti yake, na akaja ofisini kwangu na akaniambia, mama, nakujua wewe, lakini chochote unachokisema hichi ndicho ambacho nimeamua kufanya, sio kwa ajili yako wewe, ni kwa sababu ya kile ambacho nimekiona na kile ambacho nimesikia,
And she came to the office. And she said, Mommy, I know you. But no matter what you say, this is what I have decided to do. It's not about you. It's about what I have seen and what I have heard. And this is everything I have in my bank account. I give it to God.
na hichi ndio ambacho chochote nilichonacho kwenye akaunti yangu na nampatia Mungu.
I was shivering.
Nikatetemeka, nikatetemeka, kwa sababu unajua
I was shivering. Because, I was worried.
nilikuwa naogopa.
She has 3 children.
Ana watoto watatu
And she has just emptied everything in her bank account.
na ametoa kila kitu kwenye akaunti yake ya benki, lakini kabla hajanipa akanitahadharisha,
But before she gave it, she warned me. She said, don't even try to interfere.
akasema hata usijaribu kuniingilia, kwa sababu hii sio kwa ajili yako.
Because this is not about you. It's what I heard and saw while you were preaching.
Hichi ndicho ambacho nimekiona na wakati nahubiri.
This is my boat.
Hili ndio boti langu
And all of it I give to God.
Huu ndio mtumbwi wangu na vyote nakupatia wewe.
You see what I preached yesterday?
Umeona nilichohubiri jana?
She reminded me of that.
Akanikumbusha hiyo.
She said that woman, when she left, she left her water pot.
Akasema huyo mwanamke alipoondoka akaacha ndoo zake pale, hakwenda pamoja nazo,
She did not go back with it. That's why she got the miracle she got.
na ndipo alipopata muujiza wake.
And I was broken.
Na nikawa nimelalia.
But you know, this woman, she used to work at the embassy.
Lakini unajua huyu mwanamke alikuwa anafanya kazi ubalozini, na ubalozini wanalipa vizuri.
And the embassy pays good. But one day, in the embassy, somebody had come to see the ambassador.
Lakini siku moja kule ubalozini kuna mtu alikuja kumwona balozi,
And she's the assistant to the ambassador.
na ni msaidizi wa balozi.
And the person came to meet with the ambassador.
Na yule mtu akaenda kuonana na balozi
And she let the man in.
na akamruhusu aingie.
As the man finished, was going out, the man said to her, you know, there are some things that I have always wanted to do in Cameroon.
Wakati wanaendelea, yule mtu akamwambia kwamba kuna vitu ambavyo mara zote nataka kufanya hapa Cameroon.
Maybe I can talk with you as a Cameroonian. You might show me the way to go about it.
Labda naweza kuzungumza na wewe kama Mkameruni uweze kunielekeza jinsi gani ya kufanya.
To cut the long story short, that man set this lady up for a business that she lives part of her time in Italy and Cameroon.
Kuisitisha simulizi, huyu ndugu akakaa naye yule ndugu, wakaanzia biashara ambayo inafanya nusu ya maisha yake anaishi Italy na Kameruni,
And the amount of money she's making
na fedha nyingi anayotengeneza
is nothing compared to all her salary even for 5 years.
haiwezi hata kuilinganisha na mishahara yake hata kwa miaka 5.
Why?
Kwa nini?
Revelation, vision.
Ufunuo, maono.
What you see is what you get.
Unachokiona ndicho ambacho unakipata.
What you see is what you get.
Unachokiona ndicho unachokipata.
When Goliath challenged Israel, everybody saw a giant.
Goliath alipowapa changamoto wana Israeli, kila mtu alimuona mjitu.
The reaction is natural.
Hiyo ni hali ya kawaida.
When you see a giant, you run away.
Unapomwona mtu mkubwa unakimbia.
David saw a bird.
Daudi alimuona ndege.
David saw an uncircumcised Philistine, and he attacked him and he killed him.
Daudi alimuona Mfilistia ambaye hajatahiriwa na akamshambulia na akamuua.
You can only go as far as what you see.
Unaweza kwenda mbali sawa sawa na kile unachokiona.
If you don't see, you cannot respond.
Kama huoni hauwezi kuitikia,
That's why it is called a revelation.
na ndio maana unaitwa ufunuo.
When Peter got that revelation, it was the beginning of the transformation of his life.
Petro alipopata huo ufunuo, ulikuwa ndio mwanzo wa kufanywa upya wa maisha yake.
How did it begin?
Ilianza vipi?
He gave his boat and he gave his life to serve Jesus.
Alitoa mtumbwi wake na akatoa maisha yake ili kumtumikia Yesu.
That day, Jesus said to him, Peter, I have given you fish.
Na hiyo siku Yesu akamwambia Petro, nimekupatia samaki.
You know, that day, Peter's fortune changed.
Unajua hiyo siku utajiri wa Petro akabadilika.
Peter changed the price of fish in the market.
Petro akabadilisha bei ya samaki sokoni.
Peter became a fish merchant.
Petro akawa ndo mvuvi mkubwa.
That day, Peter's success caused the price of fish to drop.
Hiyo siku ndo ikasababisha bei ya samaki ishuke,
Because when he released his fish into the market,
kwa sababu alipopeleka samaki wake sokoni
there was no competition.
hapakuwa na ushindani.
When he saw how much others were selling, he decided to bring his own price down, and everybody was running to buy from Peter.
Alipoona wengine wanauza shilingi ngapi, yeye akaamua kushusha bei yake chini, na kila mtu akaja kununua kwa Petro.
Peter took over the market.
Petro akalichukua soko.
And that is what God wants to do for his church in this season.
Na hichi ndio ambacho Mungu anataka kufanya kwa kanisa lake.
That is the kind of harvest that God is bringing in his church.
Hiyo ndio aina ya mavuno ambayo Mungu analeta ndani ya kanisa.
But how many of us are willing, are ready to labor for that to happen?
Lakini wangapi wako tayari kufanya kazi ili kwamba hilo litokee?
So let's do that now, because this is not a long service.
Kwa hiyo wacha tufanye hiyo sasa, kwa sababu hii sio ibada ndefu sana.
I want to ask as many of us this morning,
Nataka kuwaomba wengi wetu asubuhi ya leo, kama nilivyosema, Mungu, niko tayari kwa ajili ya mavuno, mtumbwi wangu nakupatia.
as I saying, God, I'm ready for the harvest. My boat I give to you. We are going to give God.
Tuenda kumpa Mungu.
Men, we can't use boats here, but your money will represent your boats.
Hatuwezi kutumia mitumbwi hapa, lakini fedha yako itawakilisha mtumbwi wako.
So I'm going to make it in 3 levels.
Kwa hiyo nitaenda kuweka katika viwango vitatu.
You're going to choose whichever level is your boat.
Wote enda kuchagua mtumbwi wako ni wa kiwango gani.
You are saying, God, I want to give you my boat.
Unasema, Mungu, nataka kupatia mtumbwi wangu $1,000.
$1,000. You stand here. I want to give you my boat.
Unasimama hapa. Nataka kupatia mtumbwi wangu $500.
$500. You stand here.
Unasimama hapa.
I want to give you my boat.
Nataka kupatia mtumbwi wangu $250.
$250. You stand here.
Unasimama hapo pia.
3 levels.
Viwango vitatu.
Your boat is a representation of you.
Mtumbwi wako ni kiwakilishi chako.
So let's do that now.
Kwa tufanye hivyo sasa, alafu nitaenda kuombea,
And then I'm going to pray for you. And then we are going to release that this harvest that Your own apostle have spoken.
alafu tena kuachilia kwamba haya mavuno Ambayo mtumishi wenu amezungumza, kwa sababu amesikia kutoka kwa Mungu.
Because he heard from God. We are here to pave the way open for that harvest to come.
Tuko hapa kutengeneza njia iliyo wazi ili hayo mavuno yaweze kuja.
Let's rise up on our feet.
Tusimame sasa.
Rise up on our feet.
Tusimame.